Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nikukumbusha tu ya kwamba mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikuambia habari njema ni wewe mfanya biashara unayesafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Huru Express Air Cargo ndio suluhisho la matatizo yako. Safirisha nao mizigo yako ili usumbufu wa kukwamakwama mizigo, kuchelewa kutofika kwa wakati umalize kabisa. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana ni tetesi za usajili zinazidi kupamba moto baada ya dirisha la usajili kufunguliwa tarehe 1 ya mwezi huu wa 7 2023. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Kiungo wa boli kutoka Rivers United si mwingine bali ni Morice Chukwu, anatajwa tajwa sana kujiunga na Young Africans. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tupo naye hapa ndani ya studio za Data Sports. Karibu na utuambie Morice Chukwu ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans, ikitokea akajiunga na miamba hiyo, kwanza tuambie ubora wake uko vipi na nini hasa atakiongeza kunako kikosi hicho cha wananchi?
Yes, wenyewe wanamuita Morris Ugochukwu Chukwu, bwana Cisco na watazamaji wako. Jina lake kamili matatu ni Morris Ugochukwu alafu Chukwu, mzaliwa wa mji sehemu itwayo Ebonyi kule Nigeria, Julai 27 mwaka 1995. Kwa maana yake mwezi huu ifikapo tarehe 27 huyu mwamba huyu atatimiza takriban miaka 28, bwana Cisco, bila shaka maana yake tangu mwaka 95. Ni kiungo wa pande zote mbili, ni kiungo wa ulinzi, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Ni katika klabu ya Rivers United, ni miongoni mwa wanaifanya klabu ya Rivers United iendelee kukimbiza sana katika ligi kuu ya Nigeria ya Yanga ambao walikuja kuwa wana fainali. Morris Ugochukwu, umri wake ndo kama hivyo nilivyosema, lakini urefu wake yatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 11. Sasa huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao haishangazi kuona wanahusishwa na klabu ya Yanga. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ubora wake na kwa sababu Yanga inatarajiwa kwamba pengine msimu ujao itafanya makubwa zaidi chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Bila shaka kuhusishwa na wachezaji wa aina ya Morris Chukwu wala haishangazi, kwa sababu ni mchezaji ambaye tutakuja kuona pata kuonyesha amekuwa na ubora wa hali ya juu ameonyesha hivi karibuni, hususan katika kombe la shirikisho, kwa maana ya kama kiungo wa ulinzi kwenye kuzuia yuko vizuri, kwenye kushambulia chezi mbali, lakini pia katika uchezeshaji timu kwa ujumla. Sasa labda tuende kwa ujumla, kwa sababu jina lake kamili ndio hilo, Morris Chukwu. Yes, Morris Chukwu. Kuna W hapa, Chukwu, sio KU, W U, Morris Chukwu. Maelezo ndo kama niliyotoa juu ya umri wake na nafasi anayoicheza, lakini na urefu pia ambao ni futi 5 inchi 11. Sasa katika klabu ya Rivers United hivi karibuni ambayo inaongozwa na mwalimu Stanley Eguma, yeye alikuwa akitumia mfumo mara nyingi wa golikipa, lakini pia walinzi wanne, kuna viungo wawili viungo wawili wa kati, alafu kuna kuwa na viungo washambuliaji watatu, alafu na mshambuliaji mmoja. Lakini kulingana na mwenendo wa mechi wakati mwingine huwa anapanga hata 4-4-2. Sasa katika wale wanne wale wawili wa katikati, beki kiungo wa kati wa upande wa kushoto, yeye ndo huwa anacheza nafasi hiyo mara kwa mara akiwa chini ya mwalimu Eguma katika michuano iliyokamilika hivi karibuni ya kombe la shirikisho, akiwa anacheza na mwenzake pale katikati anaitwa Ukeme Williams. Sasa naweza nikafanya mechi yao waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas, ilichezwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu 2023 katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kama mfano namna gani huwa anatumika mara kwa mara na kuonyesha juu ya ubora wake. Sasa katika siku hii ambayo walishinda 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas, ambao baadaye walikuja kufika hatua ya nusu fainali na kwenda kutolewa na USM Alger ambao baadaye walikuja kuwa mabingwa, huku wao Rivers United wakitolewa na Yanga. Mechi hii ambayo walishinda 3-0, miongoni mwa waliochangia ushindi mnono waliopata dhidi ya ASEC Mimosas ni pamoja na kiwango bora kabisa kilichoonyeshwa na huyu mwamba huyu Morris Chukwu. Siku hii mwalimu kama kawaida golini, mwalimu Stanley Eguma alimpanga Victor Sochima kama golikipa mgongoni namba 16, lakini namba 2 alimpanga Kazi Godswill mgongoni namba 6, lakini nambari 3 alimpanga kuna mwamba anaitwa Chidiebube Duru, yeye mgongoni namba 27. Lakini katika mabeki wawili pale katikati kulikuwepo na Ndasi, yeye nambari 5 anaitwa Ngweni Ndasi kama unakumbuka vizuri hata wakati anacheza na Yanga. Halafu beki mwingine wakati hapa ni Lawrence Edward, yeye ni nambari 4 mgongoni. Huyu hapa ni Ndasi kama nilitoka kukueleza. Halafu katikati sasa hapa ndio unamkuta Ukeme Williams mgongoni nambari 8. Huyu mwamba huyu alikuwepo hapa. Hapa nazungumzia sasa Morris Chukwu ambaye mgongoni nambari 11. Lakini pia huku pembeni alikuwepo kuna mtu anaitwa Joseph Onoja. Joseph Onoja mgongoni nambari 20, nambari 20 Joseph Onoja nambari 20. Halafu huku kulia kama kawaida alikuwa anacheza Paul Akwa, yule kinara wa mabao ambaye mpaka wanamaliza mechi za robo finali waliofungwa na Yanga kwa matokeo ya jumla 2-2, alikuwa amemaliza akiwa na mabao 4. Hapa nazungumzia Paul Akwa, mgongoni yeye nambari 6. Lakini katika washambuliaji kulikuwa na Malachi Owehume, yeye alikuwa anacheza hapa pamoja na Nyima Nagwa. Nyima Nagwa mgongoni nambari 28, Malachi ni nambari 25, Nyima Nagwa nambari 28. Walikuwa wakicheza namna hii. Sasa katika siku hii kwa ujumla Rivers United walicheza kifundi sana. Waliacha ASEC wamiliki mpira ambao walipiga pasi 413, halafu wao wakamiliki zaidi possession huku wakimiliki mpira kwa kiasi kidogo kulinganisha na wageni wao, maana wao walikuwa nyumbani siku hiyo. Rivers United hiyo tarehe 19. Wao walipiga pasi 333 tu Rivers United, wakati ASEC walipiga pasi 413. Utaona hapa tofauti ya pasi karibu 80 bwana Sisco na watazamaji wako, lakini hizo utofauti huo wa pasi haukusababisha watimize mpango kazi wao ambao mwisho wake ulipo ushindi wa mabao 3. Tukimwangalia huyu Morris katika eneo hili akiwa miongoni yeye na mwenzake Ukeme Williams ambaye ni namba 8 mgongoni, wakiunganisha kati ya walinzi wao na washambuliaji kwa ujumla, alicheza vizuri sana kwa sababu siku hii katika hizo pasi 333 alizopiga yeye ndo alikuwa kinara wa pasi wa timu nzima ya Rivers United. Alikuwa amepiga pasi 46. 46 katika pasi 333 bwana Sisco, utaona hapo ukizidisha kwa 100 ni takriban around 14% ya pasi zote walizopiga Rivers United siku hii alizipiga yeye Morris Chukwu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani alichezesha timu vizuri siku hii katika eneo lake hili. Lakini kwa ujumla siku hii alikuwa amegusa mpira mara 66. Katika mara hizo 66 akatoa pasi 46 kama nilivyoeleza, lakini katika hizo pasi 36, pasi 46 zilizofika kwa usahihi zilikuwa pasi 36 na kumfanya awe kinara wa pasi, kwa sababu alifuatia kwa pasi alikuwa ni Ukeme Williams mwenzake hapa, yeye alipiga pasi 29, lakini yeye alipiga pasi 36. Unaweza ukaona bwana Sisco na watazamaji wako namna gani ambapo yeye alipiga pasi nyingi kuliko wachezaji wengine. Sasa licha ya kupiga pasi hizo, lakini siku hii alitekeleza majukumu yake kwa usahihi sana, kwa sababu bwana Sisco, kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling, kuingia uvunguni kuchukua mpira kwa mpinzani, alizifanya hizo tackling mara mbili kwa usahihi, lakini pia alilazimika kuna wakati kucheza faulo kwa ajili ya kulihami lango lao, akizuia mabeki wao. Hapa nazungumzia kina Lawrence Edward, lakini pina Ngweni Ndasi wasicheze faulo, amalize huku huku, alikuwa amecheza faulo mbili. Lakini pia kwa sababu huwa ana dribble mipira, naye alichezewa faulo mbili siku hii. Lakini katika pasi 36 nilizotoka kuzieleza alizopiga katika mechi hii, alizipiga kama ifuatavyo, bwana Sisco na watazamaji wako. Pasi 36, katika hizi pasi 18 alizipiga kutoka katika ile eneo lao kwenda kwa wenzake waliokuwa katika eneo la ASEC Mimosas, kwa maana kwenye nusu hii ya pili hapa katikati ndo panagawa uwanja, alizipiga huku pasi 18, lakini pasi saba alizipiga sideway, tunasema pembeni, yani kushoto kwake alipiga pasi saba kushoto kwake, kulia kwake na kushoto kwake alipiga pasi saba, lakini pasi 18, amini pasi 11 alilazimika kuzipiga kwenda nyuma, backward passes. Kwa sababu gani? Ilikuwa wakati ambapo ameshinikizwa na wachezaji kadhaa wa ASEC Mimosas, na ili mpira usipotee basi alilazimika kupiga nyuma. Kwa hiyo utaona kwa ujumla 50% ya pasi zake, sababu 18 katika 36, 18 kati ya 36 zilikwenda mbele, hususan kwenye eneo la wapinzani kwenye nusu yao. Hapo unaweza ukaona ni namna gani ni mpiga pasi za mbele, na hivyo kuendana na falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi pindi tu wakiamua Yanga kumsajili, na hizi tetesi zikawa kweli kwamba atue katika klabu ya Yanga, kwa sababu Gamondi yeye ni muumini wa kupiga pasi nyingi kama mwenyewe anavyosema kwamba ukienda uwanjani kuangalia mpira wa timu zake kama Yanga atakavyokuwa anaifundisha, au ukiangalia kwenye matangazo ya moja kwa moja, matangazo mubashara kwenye TV, basi iwe kama unaangalia movie, wacheze mpira wa kuvutia, lakini pasi lazima ziwe za kwenda mbele mbele mbele, kushoto kulia na nyuma ziwe pale ambapo mchezaji wake anakosa namna ya kufanya. Lakini vile vile Mwalimu Gamondi kwa kawaida kutokea mita 25 kwenda kwa wapinzani anataka timu iwe na kasi sana. Sasa na yeye kasi anayo huyu Morris Uguchuku Chuku. Lakini kwa ujumla tu, mbali na mechi hii ambayo nimetoka kuambia namna alivyopiga pasi, alivyocheza tackling, alivyopiga faulo, lakini pia alichangia bao. Kati ya mabao matatu, la kwanza lilifungwa na huyu mwamba Paul Akwa, yeye alishiriki katika ujenzi wake katika tunasema ile build up. Pasi yake ilikwenda kwa Oziti Ikeme, no, kwa Joseph Onoja, naye akapasia wengine, na mwisho wa siku mfungaji Paul Akwa akafunga bao hilo katika yale matatu. Lakini kwa ujumla katika mechi hii ilikuwa ni kwamba mwalimu Iguma Stanley alikuwa ameanza kama nilivyokueleza awali 4-4-2, lakini average position, yani wakati anacheza kwa wastani kwa ujumla ilikuwa kwamba huyu Ukeme Williams ambaye mgongoni ni nambari 8 alikuwa ana move anakuja hapa Eguma, I mean Ukeme Williams, lakini yeye huyu Morris Uguchuku Chuku alikuwa anakuja kusimama hapa nyuma ya Ukeme Williams. Lakini hata wachezaji wengine kama huyu Joseph Onoja ambaye namba 20 mgongoni alikuwa anakuja hapa, yeye anakuja hapa Joseph Onoja. Lakini huyu Paul Akwa alikuwa ana move na kwa wastani kuja kukaa hapa. Hii inazungumzia average position, bwana Cisco na watazamaji wako. Simaanishi mechi nzima walikuwa hivi, isipokuwa kwa wastani nafasi walizokuwa wakisimama ndo hizo. Lakini huyu Malachi Owahume yeye kwa wastani alikuwa akija kusimama maeneo haya. Yes. Halafu Nyima Nagwa ambaye unamuona hapa ni nambari 28, yeye alikuwa na move na kuja eneo hili hapa kwa wastani. Lakini Chidiebu Beduru alikuwa na move anakuja eneo hili kwa wastani. Halafu Kazi Godswill alikuwa anakuja hapa alipotoka Paul Akwa kwa wastani. Halafu Ngweni Ndas yeye alikuwa anakuja hapa alipotoka Ukeme Williams. Halafu huyu Lawrence Edward alikuwa anakuja hapa alipotoka Morris Uguchuku Chuku. Kwa wastani walikuwa wanacheza namna hii katika siku hii waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas na kushinda 3-0. Alicheza vizuri sana. Lakini sasa bwana Cisco, ukiondoa mechi hii ambayo nimeifanya kama summary tu, kama kuonyesha namna gani katika mechi husika aliisaidia sana timu yake siku hii, akiwa ndio kinara wa pasi zilizofika ambazo ni pasi 36, lakini pia akicheza faulo, akichangia katika build up ya bao, akichezewa faulo. Lakini kwa ujumla huyu mwamba huyu Kwa nini anahusishwa sana? Sio tu katika mechi hii ninayoitaja kama mfano aliocheza dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kwa ujumla unaweza ukaona kwamba kwa nafasi yake tunatarajia awe mzuri kwa pasi, na yeye kwa ujumla katika mechi zote 8 walizocheza Rivers United, kwa maana 6 za hatua ya makundi na hesabu kuanzia hatua ya makundi bwana Cisco, lakini 2 za robo finali walizocheza dhidi ya Yanga, yeye katika mechi 8 alicheza mechi 7, na katika mechi hizi 7 yani kati ya 8 alicheza dakika zote uwanjani. Kwa lugha nyingine alicheza dakika 630. 100% ya dakika alizicheza katika mechi 7 alizopangwa. Na katika dakika hizi 630 alifanikiwa, tukizungumza katika eneo la ushambuliaji, katika kushambulia alidribble mipira kwa usahihi kabisa mara 6. Kiungo huyu ambaye eneo lake la kucheza nimeshatoka kuonyesha, lakini pia alipiga mashuti shots, alizipiga 5, na katika haya matano mawili yalikuwa on target, mashuti mawili on target, ingawa hakubahatika kufunga huyu Morris Ugochukwu Chukwu. Lakini pia kwa ujumla mechi zote hizi 7 alizocheza dakika 630 alipiga pasi huyu mwamba pasi 312, pasi 312. Sorry, jaribu kusogeza wachezaji nipate eneo la kuandika ili upate kuona vizuri. Pasi alizipiga 312, na katika pasi hizi 312, bwana Cisco na watazamaji wako, pasi 225 alizipiga kutoka katika eneo lao kwenda kwa wenzake katika eneo ili la wapinzani. Hapo namaanisha average Rivers, lakini pia Al Akhdar na wengine waliokutana nao katika kundi lao, alizipiga huko kwa wapinzani. Lakini pia kwa ujumla kati ya hizo pasi 312 225 zimefika. Ukienda kwenye bwana Cisco kwenye majukumu ya kiulinzi, kwa kawaida huwa tunaangalia baadhi ya viashiria kuonyesha namna gani mchezaji ameshiriki kwa ukamilifu. Kiashiria kimojawapo tunaita tackling, ni kwa kiasi gani mchezaji huingia uvunguni na kuchukua mipira kutoka kwa wapinzani. Yeye tackling alizipiga 8 katika hizi mechi 7 dakika 630. Lakini pia kuna kitu tunaita interception. Interception, kunyang'anya mipira kwa staili ile ile, anatuliza mpinzani, unafika unachukua mpira, au unapigiwa mpinzani A anampigia mwenzake B, wewe unawahi unachukua, unawazidi maarifa, au ana dribble, anakokota, unamzidi maarifa, unaenda unachukua mpira. Hizo tunaita interceptions. Amefanya 9 huyu mwamba huyu, si ndio? Lakini kuna kitu tunaita clearances. Clearances bwana Cisco ni kuubutua mpira, kuuosha, kuuondoa katika eneo hatarishi langoni kwenu ili uende lango lenu liwe salama. Yeye amefanya hivyo mara 18. Mara 18 katika dakika 630 za mechi 7 alizocheza. Lakini pia kuna kitu kinaitwa blocking. Yeye blocking ameifanya mara moja. Blocking ni kuzuia mpira ambao umepigwa na wapinzani unaelekea langoni kwenu. Ni shuti lililolenga lango, unalizuia ili lisiingie. Tunaita blocking. Amefanya mara moja. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo namna gani. Lakini pia hakuwa nyuma katika faulo kucheza na kuchezewa. Kwa nafasi yake akiwa wakati mwingine anakuwa kama kiungo mkata shombo, kiungo mkata umeme, ita jina lolote bwana Cisco na watazamaji wako, kuashiria hulka ya uchezaji wa nafasi ya kiungo wa ulinzi. Sasa yeye kwa sababu hiyo alikuwa amecheza faulo 20 kwa ajili tu ya kulihami lango lao, lakini na yeye akawa amefanyiwa faulo 15, faulo 15 amefanyiwa, na hivyo kuiwezesha timu yake ya Rivers United ipige hizo faulo kuelekea kwa wapinzani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo wake wa kudribble mipira kama ilivyotoka kusema, amesha dribble mara 6 kwa mafanikio katika mechi hizo 8 za kombe la shirikisho, kuanzia 6 za hatua ya makundi na nyingine 2 za robo finali. Sasa kwa sifa hizi nimejaribu kuzieleza haraka haraka, unaweza ukaona ni namna gani ikiwa kama atasajiliwa kweli katika klabu ya Yanga atakuwa na msaada. Kivipi? Mwalimu Miguel Gamondi ni muumini pia wa mpira wa pasi kama nilivyotoka kusema, kucheza kwa kumiliki na kushambulia kwa kasi, hususan unapofika mita 25 kuelekea lango la wapinzani. Na ni muumini wa mpira moja kwa moja, direct football, ambao unataka pasi zipigwe mbele mbele mbele. Kama nilivyogusia awali, mechi hii waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas, Pasi alizopiga 36, asilimia 50 zilikuwa za kwenda mbele mbele mbele, halafu 7 tu ndizo zilikuwa za kwenda kushoto kulia, halafu 11 za kwenda nyuma kulingana na mazingira ya mwenendo wa mechi, si ndio? Lakini kwa sababu ya umiliki wake mwalimu Miguel Gamondi anaweza katika baadhi ya siku akaamua kutumia 4 2 3 1, mfumo mama ambao hata kocha Nabi alikuwa akiutumia akiwa Yanga, hivi sasa hayupo. 4 2 3 1. Akitumia mfumo huu, maana yake upo uwezekano Morris Ugochukwu akacheza hapa akiwa miongoni mwa viungo wawili wale wa katikati wanaunganisha kati ya ukuta wa mabeki wanne, lakini na viungo washambuliaji watatu kwenda kwa mshambuliaji. Maana yake yeye awe hapa kushoto hapa. Hii nafasi ambayo kwa kawaida hivi sasa anacheza sana nani? Dr. Khalid Aucho. Au wakati mwingine huwa anacheza Mudathiri Yahya basi. Yeye akisajiliwa maana yake anaongeza mtaji mwingine hapa. Na ukizingatia nimetoka kuambia na kukupa takwimu, ni mzuri katika kuzuia, mzuri pia katika kushambulia. Kwa hiyo anaweza akatumika hapo. Lakini pia hata pale mwalimu anapojaribu kutumia 4 2 3, I mean 4 4 2 4 4 2 4 4 2 katika mazingira kama hayo anaweza akatumika kwenye 4 4 2 flat. Lakini pia kama ambavyo alikuwa akishirikiana sana na Ukeme Williams, unaona katika mechi dhidi ya ASEC nilikuonyesha kutoka hapa alikuwa anacheza hapa nyuma pamoja na Ukeme Williams katika kuisuffocate safu ya kiungo ya timu pinzani ambayo ilikuwa ni ASEC Mimosas. Basi pia wanaweza wakacheza 4 4 2 Diamond kwa mtindo huu, wakawa namna hii, yes, kwa maana ya kuingia ndani hapo, yeye akawa miongoni mwa hawa viungo wanne wa kucheza kwa staili ya Diamond. Yaani badala ya kucheza 4-4-2 flat, wakacheza 4-4-2 Diamond, yeye anaweza akacheza hapa, inategemea na mwalimu atakavyotaka, au akawa ni miongoni mwa hapo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji au kiungo wa ulinzi hapa. Anaweza akamtumia namna hiyo mwalimu Gamondi na bado akaletea matokeo. Yote haya ni ikiwa tetesi hizi ni za kweli na kweli tupu, na kisha Yanga wakafanikisha usajili. Tunasema bado ni tetesi kwa sababu hakuna taarifa rasmi zilizotolewa na Yanga kwamba wanamfukuzia na wako kwenye advanced talks, mazungumzo ya juu kufanikisha juu ya usajili wake huyu mwamba kwenye klabu yake ya Rivers United na namba 11 Morris Ugochukwu Chukwu. Lakini pia hakuna taarifa rasmi kutoka Rivers United kwamba huyu kiungo wao nyota Morris Ugochukwu Chukwu anafukuziwa na Yanga, anatakiwa na Yanga na kwamba wanamtoa kuelekea Yanga. Bado ni tetesi. Dirisha la usajili limeshafunguliwa, ni swala tu la kusubiri. Je, Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina Miguel Angel Gamondi, kweli atamhitaji mshambuliaji huyu, amini kiungo huyu? Na uongozi wa Yanga je, management itaona kwamba kweli anafaa kwa ajili ya kumtwaa ili kuongeza makali katika kikosi chao cha msimu ujao 2023 2024 kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam na michuano mingineyo ikiwamo michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wanaenda kuwakilisha wakiwa kama mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni swala la kusubiri Bwana Cisco. Sina la ziada, nadhani hayo yanatosha. Shukran jazilan.
Yes, ni mwamba kweli kweli, Morris Ugochukwu Chukwu. Jina gumu kweli kweli, unaweza kukata hata ulimi, lakini tumemsikia Ramadhani Mbwaduke kama anakunywa maji vile, jinsi ambavyo anamuelezea mwamba eh? Data zimeshiba kweli kweli. Ni mwamba huyu, amecheza michezo 7 kama alivyosema Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Amepiga pasi 312, wakati huo pasi 225 zikiwa zimeenda kwenye eneo la wapinzani. Hakika kama Yanga wakimsajili huyu kwa mujibu wa data ambazo zimetolewa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, basi watakuwa wamelamba dume kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke kunako tetesi za usajili. Ikitokea na kweli ikitokea, basi Yanga watakuwa wamelamba dume kweli kweli. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Lakini pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia wana huduma nzuri kwelikweli ya pre form 1 kwa watoto ambao wanamaliza darasa la saba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Fanya hivyo ili mwanao akapata elimu bora kweli kweli, lakini bila kusahau bwana, lugha ya Kichina pamoja na music wanafundisha bure kweli kweli kwa mtoto ambaye atasoma kwao pre form 1. Unaanzaje kukosa? Gharama ni nafuu, masomo yote yatafundishwa kwa shilingi 300,000 tu za Kitanzania. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.